Moroko kitaumana, tutapata matokeo.
Tokeo
We win together and we lose together.
kabisa baba,
Tumesikitika sana ila ya ndo matokeo.
matokeo marhaba, mpira huo
Tutajipanga vyema sana kwa michezo ifuatayo.
aswa
Tulikuwa vizuri sana, bahati ilikuwa kwao.
aswa.
We win together and we lose together.
We Kiingereza hicho baba,
Yatakiwa kuwa na subira wala usikate tamaa, hasa kwenye mpira uko uko kuna bala.
aswa aswa, balaa zito
We win together and we lose together.
hapo sasa kwenye Kiingereza
Bwana, katika matokeo ya mpira unajua una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kudraw. Kwenye matokeo ya mpira inabidi kuwa na uvumilivu na pia kuyapokea matokeo ya aina yote. Leo asiyekubali kushindwa si mshindani. Leo tumekubali tumepoteza mchezo, lakini ukiangalia mimi naweza kusema kwamba timu bora leo hii imepoteza mchezo kwa sababu ukiangalia tuliwazidi kila kitu, yani kuanzia kipindi cha kwanza mpaka yani tuliwazidi kila kitu. Ndio hivyo tu, tuseme kama vile ukomavu, yani wamepata yes, na pia ni ukomavu.
Azam amekosa bahati.
Ukiangalia nafasi waliyopata ndio wameitumia, lakini sisi tumepata chance nyingi na clear chance pia tumepata, tumeweza kupoteza. Kwa hiyo ndio tunazidi kujifunza, kwa sababu ndio mara yetu ya kwanza kuingia kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo ndio tunazidi kupata experience, lakini makundi tunatoboa, makundi tunatoboa na makundi tunatoboa. Yule Nairobi tutampiga nje ndani, huyo Maniema akija hapa atoki, na huyo Morocco tutaenda kuumana huko huko kwao.
Naam, ana pointi 6. Naam.
Cha muhimu tutafuzu, yani cha muhimu tutafuzu. Mashabiki wenzetu wa Azam FC na Watanzania wote kwa ujumla, msikatie tamaa timu yenu. Azam ni timu bora, Azam tuko vizuri kupambana na Wydad kama hivi tumewa yani kiliumana kuanzia mwanzo mwisho mpaka bao lenyewe walilopata lile. Kwa hiyo tuna timu bora na imani pia tutafika mbali. Tumeanza kwa kupoteza, ukiangalia tulikuwa ugenini. Tulikuwa ugenini tumepoteza, na pia leo tulikuwa nyumbani lakini dhidi ya Wydad ambaye ana experience kubwa. Kwa hiyo bado tuna mechi na Nairobi, mechi mbili, tuna mechi na Maniema atakuja hapa, na pia tuna mechi na Wydad. Kwa hiyo kufuzu kupo, tutajitahidi angalau, kwa sababu ukipata pointi 9 au 10 una uwezekano wa kufuzu. Kwa hiyo tuna imani inshallah tutafuzu makundi.
Kwa mashabiki ambao pengine wanakata tamaa na Azam FC kwamba itafuzu, unawaambia nini?
Kikubwa ni kuna utofauti wa Azam ya misimu iliyopita na msimu huu. Azam ya msimu huu ina utofauti kuanzia kwenye benchi la ufundi. Ukiangalia hata kocha tuliokuwa naye, ukiangalia wachezaji tuliokuwa nao, sasa hivi jinsi tunavyocheza ni tofauti. Kwa hiyo tuna timu bora. Kitu kikubwa cha kuambia ni kwamba safari hii tuna timu bora kuliko miaka iliyopita. Kwa hiyo waondoe shaka, wasiwe na shaka, wazidi kuisupport timu yetu. Tuna mechi tarehe 3 dhidi ya Singida Chamazi, na pia tuna mechi tarehe 6 dhidi ya Simba kwa Mkapa.
Tarehe 7
Kwa hiyo na mechi za kimataifa nafikiri ni itakuwa ni mwakani, sijui kitu kama hicho. Kwa hiyo tuzidi kupambana, tuzidi kuisupport timu yetu popote inapoenda.
Kwa kukazia, yani sijaangalia mechi nyingine, ila kitaalam kabisa kwa huu mpira niliouona leo, naamini katika game ambazo zimechezwa mapema leo hii itakuwa fantastic game. Mimi hatukupata matokeo mazuri, tumepoteza mchezo, lakini moyo wangu unabubujika furaha. Kwa ajili gani? Nimetizama Azam FC yenye matumaini, Azam FC yenye mabadiliko makubwa. Kuna timu kongwe kabisa ambazo zimefika mara nyingi sana katika hizi hatua. Tumeona kabisa jinsi mpira wanaocheza na matokeo wanayoyapata. Azam FC leo hii wamecheza mbele ya Wydad Casablanca yenye Stephane Aziz Ki, Rochi, Amrabati na wachezaji wengine quality kabisa player. Umeona? Sisi tumecheza na wachezaji ambao si wazoefu sana wa michuano hii. Ni wachache ambao ukiwatafuta tafuta kama kina Putin wale, akina Faisal ndo amecheza michuano. Uimara wa benchi la ufundi la Pepi Ibenge Ola, umeona eh? Imetengeneza timu, imekuwa na combination moja bora sana. Ni tatizo lilobaki ni dogo sana. Nadhani hata Wydad Casablanca wataenda, sio Wydad pekee yao, Africa boy. Yani kumepigwa mpira mmoja safi sana, mwenyewe nimelizika. One mistake, wazungu wanasema one goal. Yeah.
Kaka, mchezaji gani leo ambaye amekufurahisha sana katika kikosi chenu cha Azam?
Mimi wachezaji wote wamenifurahisha. Ambao hawajanifurahisha ni matokeo tu, lakini katika mechi lazima apatikane mshindi au zitoke suluhu.
Mimi nashukuru kwanza kucheza mechi salama salmini, tumemaliza salama salmini, tunajiandaa kwenye kikosi mechi inayofuata. Nawapa imani au nawapa moyo washabiki wenzetu wa Azam FC kwamba hii nganga ndafu bado ngoma mbichi kabisa, bado tuna uwezo sisi kuwa nafasi ya pili kwenda na kufuzu, ili waamini kama kweli tumejipanga na ili waamini kwamba kweli ili tunaliongea tunalisadiki na hatujaikatia tamaa timu yetu. Hemu wape kibao cha kutokukatia tamaa timu yetu.
Bana, kwanza kabla sijapa kibao, kwa majina naitwa Mayoni B, ukipenda Mayoni Azam.
I will just tell you something.
Nimeangalia mpira wa leo, kwa kweli
ديما وداد وكاع الصلاة ولاد الحرب.
Alkisasi ni
kisasi haki, kisasi haki, kisasi haki. Kwamba timu yetu imecheza vizuri kuanzia safu ya ulinzi, kati, viungo wamecheza vizuri, lakini kwenye finishing kidogo ndo kulikuwa kunaleta shida.
Mkichanganya sasa tunajua Kiarabu vizuri.
Tumefuata nafasi nyingi ila tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo tumepata nafasi moja ameweza kuzitumia. Ila tunaenda kwenye mapumziko, tunaenda kwenye break, nafikiri mwezi wa kwanza ndio tutarudi tena. Usajili utafanyika, viongozi wameona, benchi la ufundi limeona. Kwa hiyo tuna matumaini na Azam. Mechi zilizobaki zinaweza zikatuvusha kuvuka hatua hii kwenda hatua nyingine.
Hatua nyingine.
Na waambiaje wanangu, bado sambona bado mapema, Azamu kuikado sambona bado mapema, Azamu kuikatia tamaa, sambona bado mapema, wanangu bado sambona bado mapema, Azamu kuikatia tamaa, sambona bado mapema, wanangu hiyo.
Naam. Nehe. Bado mapema. Azamu bado. Bado mapema. Kuikatia tamaa ndio sana. Twende, mimi naimbisha. Twende. Parara. Pwe pwe pwe.
Kwa kumalizia.
Ya, kwa kumalizia, kwanza kabisa tumefurahi sana sisi mashabiki kutoka bara, tumekuja hapa Zanzibar, tumepokelewa vizuri na mashabiki wenzetu. Tulivyochagua uwanja huu hatukufanya makosa. Bwana, tumeona Azam FC na mashabiki wengi sana Zanzibar. Tunawashukuru sana mashabiki wenzetu wa Azam FC hapa Zanzibar kwa kukaribisha. Tunashukuru sana, tuonane tena safari nyingine, tusikatie tamaa timu yetu, tuendelee kuisapoti. Asante sana.
Shukrani sana.